Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari yetu ya leo siku ya Jumatano, katika juma la 13 la mwaka C wa Kanisa. Leo ikiwa ni sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na somo la pili linatoka katika kitabu ama katika barua ama katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Na sasa tusikilize Injili. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndugu zangu, katika sherehe hii ya watakatifu Petro na Paulo mitume, kanisa kote ulimwenguni linaungana na Baba Mtakatifu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo ya juu ya utumishi katika kanisa Katoliki, lakini kwa namna ya pekee kumwombea Baba Mtakatifu katika nafasi hiyo ya uongozi kwa kanisa la ulimwengu. Na hiyo ni mwendelezo wa nafasi hiyo kutoka kwa Kristo mwenyewe alipomkabidhi, kama tulivyosikia kwenye Injili, Petro mamlaka ya uongozi ya utakatifuzo wa kanisa la ulimwengu na watu wake. Ni nafasi ambayo inahitaji kumwombea Baba Mtakatifu. Kwa sababu gani? Katika Injili tumesikia Kristo anapita katika hizo sehemu za Kaisaria Filipi. Msingi wa swali la Kristo kwamba watu wananinena mimi kuwa ni nani, ni kwamba huko ambapo Kristo anapita watu wengine wameabudu miungu mbalimbali, wamewafanya watu mbalimbali kuwa miungu na wamewasujudia. Kwa hiyo ni sehemu ambapo kulikuwa na kuabudu kwa sanamu, kuabudu watu wengine, kuwaona kuwa wana mamlaka ama nafasi ya kuwa miungu.
Na ndio maana Kristo anapopita anawauliza watu wanasema mimi kuwa ni nani? Maanake hatari yake ni kwamba katika hali ya kawaida wangemuona Kristo kuwa ni kama hao miungu yao au watu wengine wanaowaona kuwa wenye mamlaka na nguvu hapa duniani. Ndugu zangu, tafsiri ya hiyo ya Kristo inatukumbusha kwamba katika utawala wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, pamoja na majaribu na wengine wote kutaka kuchukua nafasi ya nguvu na mamlaka, tunapaswa kuomba mwongozo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio Kristo mwenyewe hata kabla ya kupaa alipowaambia mitume, nitawapelekea Roho Mtakatifu. Hivyo ndugu zangu, katika sherehe hii ya leo tumuombe Mungu Roho Mtakatifu aliongoze kanisa lake, awaangazie waamini wake, watambue umoja wa kikanisa, watambue nguvu ya kanisa katika mamlaka yake, na hivi katika ufuasi wetu tuweze kutambua njia sahihi ya ufuasi, mwelekeo sahihi wa ukombozi wetu katika muunganiko wa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Wigira, mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam na paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu.